Kwa kawaida watu huchukulia kwa mzaha jinsi wanavyoteremsha kinywani, kwani ni hali ya kawaida maishani, ila kauli hiyo siyo sahihi. Katika kijiji cha Riomoti, maeneo ya Mugirango Magharibi, tunakutana na familia yake Dominic Birika ambaye amekuwa akiugua koo asiweze kumeza chakula kwa zaidi ya muongo mmoja. Matatizo ya Birika yalianza alipokunywa kemikali kimakosa mwaka wa 2008, japo aliponea chupuchupu, alianza kukabiliwa na tatizo la koo.
Wakati ilifungana kabisa, ilianza kama homa, kama homa, mwisho ikafungana.
Tatizo hilo lilizidi kumlemaza na hata koo yake ikazibika kabisa. Na hapo ndipo alitobolewa tumbo hospitalini kupitisha vyakula kwa mrija. Familia hii ikiwa imepata madhila chungu nzima kutokana na maumivu wa Birika.
Natafuna, inakuwa maji kwa mdomo, kama ni ugali ikuwe maji kwa mdomo, niweke maziwa, kama hakuna maziwa niweke maji, ile chakula ikuwe maji lainike, ingie kwa tumbo.
Mashini yenye alikuwa inataka imutibu haikukuwa katika sehemu zile.
Anasema wakati mwingine hali yake huwa mbaya na kushauriwa kupitisha mrija huu kinywani.
Iko na numbers, yani kubwa kidogo, ili ipanue ile moyo ikuwe sawa. Naingisha mpaka inamalizika ndani, ndio tena natoa.
Familia hii inapaswa kumpeleka mgonjwa wao ughaibuni, ila gharama ya matibabu ni ghali mno.
Hatuna pesa, anatakiwa kuenda India.
Licha ya Birika kusalia na maumivu haya kwa takriban zaidi ya muongo mmoja, anatumai kwamba ipo siku atakuja kupata nafuu na kusaidia familia yake. Crispin Otieno, runinga ya Citizen, nikiwa kijiji cha Riamoti, eneo bunge la Mugirango Magharibi, kaunti ya Nyamira.